Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania tumekuja kupiga story na mrembo Posh Queen, au sio? Ambaye yupo kwenye mahusiano na mwanamuziki Harmonize. Bwana, juzi kulikuwepo na sitofahamu kati ya Harmonize na Posh Queen kwamba wawili hawa wameachana. Sasa leo tumepata nafasi ama wasawa kuja kupiga story na mrembo Posh Queen. Nadhani mtazamaji utaona vitu ambavyo atazungumza ndani ya PTV Tanzania baada ya maneno kuwa ni mengi. Yule pale sasa ndio anatoka. Tumsikie sasa Posh Queen anazungumza nini baada ya maneno kuwa ni mengi. Mulika mulika babu. Tayari kabisa Posh ameshafika sasa, kama mnavyomuona kapendeza kweli kweli, na tutazungumza naye hapa mambo kadha wa kadha.
So, nimeshaongelea ni sasa sijui watu wasikilize.
Okay, hongera sana.
Yeah.
I see leo umekuja ku promote issue ya Bukua Milioni. By the way, nakumbuka last time wakati Harmonize ana promote ya Bukua Milioni, tulimuuliza swali. Leo ilikuwa ni kitu kizuri sana, labda pengine tungemuona hapa Posh so far, lakini hajaonekana, lakini pia leo tumekuona. Tuambie kwanza, wewe unasimama kama brand ambassador official ama kuna asilimia kama familia ambayo pia pengine unaipata?
Mimi ni managing director. I manage the kwa ni mfanyakazi, I would say. Yeah.
Kwa hiyo sio balozi kama balozi.
Sio balozi kama balozi, yes.
Wewe ni manager moja kwa moja.
Yeah. Ni manager, yes.
Sawa, nice. Bukua Milioni unaichukuliaje so far? Kwa hiyo labda pengine kwa mtu mwingine anaweza kajiona Bukua Milioni.
And aka. Yeah. Bukua Milioni ni kitu ambacho we sat down na alikuwa anafikiria kitu ambacho anaweza akafanya ku give back to community. Anapenda kusaidia watu, but how can you help a lot of people? Huwezi ukagawa hela kila siku, itakuwa kazi. So amekuja na hiyo plan ambayo mtu unatumia shilingi 1,000 tu and unaweza kujishindia vitu vingi sana. Hadi kesho tuna draw kubwa ya guta. Yeah, so watu wacheze, ni shilingi 1,000 tu and yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza kaa anajiuliza, Posh ni manager kuanzia leo baada ya ugomvi kuisha, au tangu mwanzo ulikuwa unafanya majukumu yako japo kulikuwa na misunderstanding kwenu?
I think I've been there from the start. Kuanzia hata haijatoka nje. Kuanzia wazo linaanza. So yes, I've been the manager since then.
So hata kipindi ambacho ilikuwa inaonekana kuna ugomvi kati yenu, wewe ulikuwa unasimama kwenye.
Yeah, I was still working. Yeah.
Okay. Posh Queen, tunafahamu una duka la vitoi vya watoto, I mean kule Sinza Vatican na nini, lakini umekuwa kimya sana kwenye promo na sasa hivi tunakuona busy kwenye Bukua Milioni.
Yeah.
Kuna mpango mkubwa pengine?
No, actually ile duka nilifunga sasa hivi, kama unaangalia page yangu sana na promote spa na spa yangu ambayo pia ipo Sinza. I think hicho ndio kitu ambacho niko nacho busy sana for now, yeah.
Okay. Harmonize kuna kipindi fulani alikuwa busy sana kufanyiwa massage na nini, akawa anataka kuweka sawa mwili wake, pengine anaweza kawa ambassador wa spa yako?
Sasa too bad, spa yetu kwa sasa ina deal sana na wanawake. Yeah.
So Harmonize hahusiki kabisa.
But he supports me, he posts about it na nini na nini.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Tuliona kwenye mitandao by the way, kuhusiana na mtafaruku wako kati yako na Harmonize. Tuambie kitu gani kilitokea kabisa, na hii ni mara kwa mara mmekuwa mkigombana, lakini pia vitu vingine kwenye mitandao, kitu gani kilitokea sana sana?
I think ni mambo ya kawaida tu kwenye mahusiano, watu wote wanagombana. Sidhani kama kuna mtu ana mahusiano yake amekaa mwaka mzima. Sisi tuna muda mrefu, almost mwaka, so ni mambo ya kawaida, watu wanagombana, ni kitu ambacho sioni kina ajabu yoyote. Yeah.
Mmesameheana, yameisha.
Of course tunapendana sana, so it's normal. Yeah.
Leo tumuona
Actually ana shoot now, ndo naenda kumfuata.
Tumesikia interview yako unasema una mpango wa kupata watoto wawili wengine na pengine na Harmonize.
Yeah.
Vipi mpango wa ndoa? Maana alisema anataka kukuoa.
I think inabidi nimharakishe, maana sielewi. Inawezekana labda mwezi ujao, mwezi unaofuata. Yeah, lakini mpango upo.
Lakini kwenye hizi story, so la mwisho hapa, kwenye hizi story za kwamba nyinyi mligombana na Harmonize, Hamisa Mobetto alihusishwa.
Yeah, it's very yeah. Yeah.
Ni kweli ni chanzo ni Hamisa?
Akiwa anafanyaje Hamisa?
Around kwa wakati nyinyi mnakwaruzana.
Hapana, mbona jamani sijaisikia hiyo. Kuna sehemu umesikia hiyo kweli? Kwamba Hamisa amehusishwa?
Yeah.
No, I don't.
Alikuwepo around na alikuwepo na Aziz Ki, alikuwepo nani, maneno ilikuwa ni wavuvi kitu kama hicho si?
No, kama unaongelea hiyo siku tulikuwepo wote pale. I think sisi after party ile siku ya Yanga Day tukaenda ni Tipsy. Yeah, kama unaongelea tuliwakuta pale, yes tuliwakuta. Lakini hahusiki chochote kwenye, hakuna ugomvi uliotokea pale.
Pale ugomvi kutoka.
Yeah.
Lakini watu wengi wanahusisha okay, ili la mwisho Posh.
I really yeah.
Watu wengi wanahusisha, jamani, mbona kama Seven amerudi kufanya kazi na Harmonize ndo Posh na Harmonize wamegombana. Kuna uhusiano?
Kwani sasa hivi ameacha kazi?
I mean, mara ya kwanza si alikuwa afanye naye kazi lakini akarudi siku ya Yanga.
That's not wamerudi muda mrefu and kwa kwamba atakwaje kuwa tana ugomvi wenyewe kusema seriously been there ni family, so yeah.
Okay. Na ilikuwa na utofauti DJ7 kurudi kwako? I mean kurudi kwa Harmonize kufanya kazi na wewe.
Ndio maana nakwambia it's just labda kwamba mlimuona siku ile lakini he has been there tayari, yes. Yeah.
Tumemaliza basi.
Okay.
Okay, sawa. Swali la mwisho ningependa kufahamu sasa hivi upo na Harmonize, nyie ni wapenzi na nini? Waga unahusika katika kumshauri kitu chochote?
Of course wapenzi wote wanashauriana, mbona kama hiyo ni very obvious question.
Haya, tosha, tosha, tosha.
Asante.
Kwa mengi sana.
Bwana, huyo ni Posh Queen tayari kabisa ameshazungumza kwa kile kitu ambacho kinaendelea kati yake yeye na mwanamuziki Harmonize. Nadhani mtazamaji unafahamu kabisa wawili hawa kulikuwepo na sitofahamu kwamba hawako pamoja kwenye mahusiano. Sasa Poshi amezungumza mambo ambayo yanaendelea kati yake yeye na mwanamuziki Harmonize. Nadhani unafahamu kabisa kwamba namna mambo yanavyozidi kuwa ni mengi katika mahusiano haya. Na pia Posh Queen amezungumza kwamba katika vitu ambavyo ananufaika pale kwa Harmonize ni upendo. Hakuna kitu kingine ambacho ananufaika nacho zaidi ya upendo. Amezungumza kwamba anaenjoy kweli kweli mahusiano akiwa na mwanamuziki Harmonize. Nadhani unafahamu kabisa kwamba mambo ni mazuri kweli kweli ambayo yanaendelea kati ya Poshi na mwanamuziki Harmonize. Wawili hawa bwana wamependana ghafla, japo hawana muda mrefu sana, ndio kwanza wana muda mfupi kwenye mahusiano, lakini kumekuwa na maneno mengi kweli kweli kwamba Harmonize muda mwingi akiingia kwenye mahusiano na watoto wakali kama hawa hazai nao, na Kajala alikuwepo pale kwa Harmonize, lakini Kajala aliondoka pale bila mtoto. Sasa wengi wanatamani kumuona Harmonize na Posh Queen angalau matokeo yanapatikana, au sio? Hakunaga mwanaume ambaye anaingia kwenye mahusiano na mtu alafu mwisho wa siku akatoka no count. Wanasema kila game ina matokeo. Kila game ina matokeo. Kwa hiyo Harmonize na Posh Queen wengi wanatamani kuona angalau kitu kinajibu bwana, au sio? Japo Harmonize hajawahi kuweka wazi kwamba anatamani mtoto kwa Posh, lakini Posh Queen amezungumza kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili na mwanaume ambaye yeye mwenyewe anaona yes, lakini hajasema kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili na Harmonize. Ndio kitu ambacho watazamaji wamejiuliza kwamba kwa nini Posh Queen amesema kwamba yuko tayari kuzaa watoto wawili japo hajazungumza kwamba
Huyu dada ni mzuri sana jamani.
unasemaje?
Huyu dada ni mzuri sana.
Nzuri sana.
Sana sana yani.
We
Anaendesha gari kubwa jamani, ni mzuri sana. Harmonize amepata mke mzuri sana.
amepata chomba kizuri sana.
Kizuri sana kwa kweli.
Umegundua tofauti gani kati ya Kajala na Posh Queen?
Sijui tofauti, lakini mimi nachojua wote ni wazuri.
We.
Ndio, ndio.
Okay, sawa. Basi huyo ni mdau ambaye yuko hapa na yeye ametoa maoni yake kuhusu Posh Queen na Harmonize katika mahusiano yao, au sio? Lakini katika kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni kwamba mambo yanazidi kunoga, yani mapenzi yanazidi kunoga kwa Posh Queen pamoja na mrembo pamoja na mwanamuziki Harmonize, au sio? Kuna jamaa moja ambaye amecomment asema kwamba kiukweli Poshi, fanya juu chini angalau ubebe ujauzito